Langu jina Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi, Jacaranda, Kenya and abroad. Mr. Speaker, Orengo the game changer, Orengo the party leader, Orengo the presidential candidate, Orengo the Luo kingpin, Orengo the Linda Mwananchi presidential candidate. Mr. Speaker, naingia kwa mada. Kwa nini ninasema ni one term? Mr. Speaker, hatutakubali yale ambayo viongozi wetu wa kwanza kama Jomo Kenyatta walikuwa wamejenga wakatuachia ituletee maendeleo na fedha hapa Kenya, Ruto auze. Mr. Speaker, gazeti ya leo ya Standard, 375 billion deal ya Jomo Kenyatta International Airport, Ruto anauza. Alafu nataka niambie Nyof Piek, mimi niseme tu Nyof. Mr. Speaker, Kenya Seeds Company inauzwa, KICC iko kwa list inauzwa. Mr. Speaker, Kenya Pipeline inauzwa. Mr. Speaker, Bomas of Kenya inauzwa. Mr. Speaker, unataka Kenya ibaki na nini kama kila kitu Ruto anauza? Tuliweka mfanyabiashara ama rais kwa Kenya? Ninasema one term kwa sababu mali yetu inauzwa na inaenda. Mr. Speaker, ninasema ni one term.
Masaa ni mbaya, ongea.
Akona swali?
Ongea, wachana na swali.
Asante. Mr. Speaker, Ruto ni one term kwa sababu polisi na DCI wote hakuna mwenye anafanya kazi. Saa hii ninaongea, nikimaliza ninajua nitaulizwa unataka Subaru color gani? Mimi nataka Subaru color red. Juja, Mr. Speaker, Juja kuna rapist wawili wenye wameripotiwa na DCI, wanasema ati wako busy wanaangalia na wanataka kushika wale wenye wanapanga maandamano ya mwisho wa hii mwezi, ati hawawezi shika rapists, ati rapists are not dangerous criminals. Since when in Kenya rapist anaachiliwa, ati mwenye anapanga kuenda maandamano ndio bado anawindwa kama swara, ati anashikwa. One time. Mr. Speaker, this time round tutachukuliwa kwa kitanda, tunauawa kwa balcony, tunatupwa River Yala, lakini ni one term. Ni one term. So nataka kuwaambia 2027 presidential candidate, working constitution, generally the party leader de facto, Mr. Speaker, Orengo mwenyewe, Ajimi Nyatienki Dikibuti Joey, that is the president wenye tunaweka State House. Wakenya wapende wasipende. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa nini tunasema hivyo? Tunataka kutoa hii kitu inaitwa CDF.
By the way, Orengo anasimama si Orengo.
Ati kuna presidential CDF, kuna CDF ya governor, kuna CDF ya MP.
Tulikuwa kwa meeting jana. Ulituona hapa jana?
Hii pesa yote tunataka tuiweke kwa education sector, watoto wetu wasome from PP1 to university free of charge.
Watu wote huyo wale matiktok wenu. Hakuwa. Tulikuwa sisi wote huko. Tumetoka kwa saa 4. Unajua Orengo anafanya pesa kwa hiyo Linda Mwananchi na yule jamaa anaitwangwa Raila Omondi.
Education sector must be considered in this nation. Na ni hivyo, Mr.
Kutoka na Orengo na Babu Linda Mwananchi.
Speaker, ajenda yetu ingine,
Sifuna toa nini? Sifuna ni mbele mbele.
ajenda yetu ingine, nasikia wanasema ati hatuna ajenda. Hizo ndio ninasema ni ajenda. Ajenda ingine, Mr. Speaker, in this country Health sector is performing the poorest.
Oh, ule mtu wa saba so Karoli Mondi anakuwa na doa eh.
Hakuna madawa kwa hospitali.
Tajiri kushinda wote.
Wamama unapata Mr.
Kwanza ameshikilia na mapiga tunaenda tunapiga hakuna
Speaker, watu wanne wanalala kwa kitanda moja. Enda hapa Mama Lucy, wamama wawili wanajisaidia na wanalala na watoto wao kwa kitanda kimoja. Four people sharing one bed. Pathetic, uncouth, cantankerous, crisimoros president in this country. Ruto anaenda nyumbani, apende asipende. Lastly, Mr. Speaker, financial bill tuna reject, hata tunaenda kuuawa kwa maandamano yenye nakuja. Kwa sababu gani?
Unajua naenda kwenye maandamano.
Kuna increment
Ah.
Alisema naenda.
in taxation yenye
Itakuwa when? Itakuwa when?
Sijui hii mwezi ikiisha.
hatutakubaliana, na kuna pesa mingi inapelekwa hapa State House.
Alisema naenda. Sasa tunaambiwa sisi tutaangalia meeting kwanza kama hawajakuja.
Kwani Ruto anakula nini hapa State House yenye hata anoni?
Ndaenda hiyo, acha ndakam.
Ha? Hiyo pesa ni mingi.